Kwa maelezo sisi inakuwa
Songo.
Yani hapa kote.
Hapa pote naona. Yaani kabisa huu ibanda letu la chai hili.
Naitwa Wanu Mtumwa Makame, naishia Kendwa na watoto 8. Sasa tokeo lilipotokea mie hapa sipo, ilikuwa ni Wakondeni, lakini hapo nilipo ilikuwa hauli mbali ubaridi na mie. Sasa ilikuwa na mtoto wangu, kwa hiyo nikasikia kishindo kikubwa sana pale. Tukapiga mbio, kila mtu aliyokuwa hapo pale hamjui mweziwe kanaenda mbio na wapi. Kwa hiyo tukaenda mbio na maporini huko, tukafika mpaka barabarani na mtoto wangu mgongoni na mtoto wangu mmoja yuko nyuma, mwanamume kananifuata. Ilikuwa nataka teremkia Viamboni, akaniambia yule mwanangu, mama usiteremke Viamboni kwa sababu huo baridi ndio unako kuendea hivi sasa. Lakini ilikuwa yani huo baridi wenyewe namna ya kuwa kama ilikuwa si baridi, namna ya kuwa kama moto uvyozuka, kwa sababu kunaona moshi mwingi ulifugia.
Je, kuna mtu yoyote ambayo kajeruhiwa kutokana na tukio hilo ama kufariki?
Kupata majeruhi ya walitokezea katika wale tuwapiga mbio kule, wenzetu wengine wapofika kule hawana viatu mle mguuni, walipata kama visiki, wakapata majeraha ya miguuni. Lakini kwa hapa kwa kufariki Allah alitunusuru sana kwa hilo, isipokuwa wengine walipata tu majeraha madogo madogo, watoto hapo Viamboni wakapelekwa hospitali kwa kwenda kupatiwa matibabu.
Je, tukio kama hili lishawahi kutokea huko nyuma kabla au ndo kwanza safari hii?
Ubaridi unatokea, lakini namna uliotokea wajana haujawahi tokezea kama wajana. Yani namna uliotokea wajana haujatokezea, mimi sijaufahamu hasa mwaka wa karibu, isipokuwa wao wajana, kwani namna kwa kama moto hasa, kwa sababu watu waliokuwa kama baharini, waliokuwa sehemu tofauti tofauti mbali mbali, lakini wanaona moto tu moja kwa moja, ni hawahisi kama ubaridi.
Je, baada ya kutokezea tukio hili ni sehemu gani ambayo mmepata sehemu nyingine pa kuishi kama ambapo tayari nyumba zenu zimeshaparuka mapaa?
Pa kuishi hatunapo, isipokuwa ndo tunakaa humo. Hivi sasa nyumba yangu ndo ile pale, haili mbali, lakini mpaka sasa hivi muda huu kama nitaka kwenda pika basi niende kwa jirani, kwa sababu sina kwa kupikia. Kuanzia sehemu ya jikoni mpaka chooni koti kuwa chaba, na mabati mengine hatujui yaliendea mbio na wapi. Mpaka sasa hivi, kwa sababu na mpaka sasa hivi haijafunikwa, kwa sababu mabati mengine hatuyajui yako wapi. Kwa sababu mimi mume wangu pia lilipotokezea jambo hili lilikuwa hali karibu, yuko mbali nalo.
Je, mna maoni gani kwa serikali ama mnahitaji nini serikali kufanyieni ili angalau mpate kufarijika?
Tunaloliomba kwa serikali watusaidie, lakini pia sie wengine afadhali, lakini kwa wenzetu walioathirika zaidi na zaidi, kwa sababu mtu kama kana watoto kwa pengine 8 nyumbani, lakini hakubakishiwa kitu chochote nyumbani kwake, yani ilizuliwa kabisa. Ndo kama hii hapa mnaponapo, na mwenyewe ndo huyo hapo, lakini ndo mpaka sasa hivi jana ndo akapata watu wakamsaidia, akafinikiwa hapa, ndo akapata kuchutamia hapo, na mapa yake ndo yako kule.
Asante sana.
Cheza mwenyewe kaishia pale, kasharudi huko alipotoka. Haya, asante sana. Haya.
Jamaa tutegemela mko mahojiano tu.
Haya. Makofi tena tunapopatanaga tena.
Unatokoa pala unakutenda Mungu. Na watu wana kazi ulimwengu huu, kila unachotenda wanakuona. Kwa hiyo kwa ulimwengu huu sasa hivi hata si waboga na utafika liungoje lipite limalize lije.
Ngoje jengine. Akamnapiga picha. Kina dada.
Watatenda vipi basi na kwa mdomo wako pale na
La kaka mimi napiga jitu langu huku. Aliyokufanya unipe jitu.
Ya pembe nipige kabisa kabla nguzo haijasimama.
Haya, mie Bi Miza Ali Mcha, nakaa Kendwa Kaskazi. Sasa ndo kama hivyo. Tukakaa hapa tukaona tukasikia hayo mambo hivyo rurururururu, tunakimbilia majumbani. Hata upepo ule ukapita ni wakule kwa watoto wangu. Tena nilipokuja hapa nyumbani pangu ndo kama hivyo, mabati ya huko yote kwa ngwarara, kwa ngwarara yote mabati yale yashakweruswa kwa chumba hiki, na huku chumbani kwangu nalala, huku kwa kuswalia, na huku le chooni, yote yale koti choyo chumba yote yakachanganyika.
Je, wakati tukio hili linatokea ulikuwa sehemu gani?
Lipotokea hili ilikuwa kule huko nakokwambia, tukausikia na watoto wangu tukakimbilia kule alikokufa mtoto yangu, nikaya na wajukuu wangu. Ehe. Sasa hata nipokuja hapa ndo hivyo yote mambo haya hapa
Ni hatua gani ambazo mumezichukua angalau mupate kujistiri tu kwa jana,
kwa jana, kwamba tujisitiri hapa nyumbani
angalau pa kulala?
pakulala hapa kulala ndo tupata hivyo hivyo, maana ndo yaling'oka huku tukapata huku chumba hiki, ndo nikalala mie na watoto wangu chumba hiki. Ndo kama hivyo
Unawashauri nini waathirika wenzio ambao wamekumbwa na dharuba hii ya upepo?
navyowashauri wenzangu wao kumbuka kama hivi, wenzangu hao tuoja kuwaoti au wote jumla jamaa la tuo hivi. Sina shauri mie, watu shauri wakubwa nakwambia ni fahamu sina uzuri. Sasa shauri ja hiyo itoe mtu ni kama niwe nafuatilia.
Je, una maoni gani kwa serikali au unaiambia nini serikali?
Serikali naiambia kwamba itusaidie kwa chochote kwa haya maafa yaliyotukuta. Haumia mtu Lakini tumeumia kama hivyo kwa kupata pa kulala hivi na hivi, majumba kama hivyo.